Na mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, baada ya siku ya jana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupoteza nafasi ya AU, hivyo basi leo hii Mheshimiwa Naibu Rais Kithure Kindiki ameweza kutuma ujumbe huu na moja kwa moja kuonekana ni habari mbaya katika ikulu ya taifa hili la Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe hapo ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema uweze kusubscribe, like, comment na kushare video hii. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika Mheshimiwa Naibu wa Rais Kithure Kindiki hajaweza kufurahishwa na hatua ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kupoteza nafasi ya AU, kwani kulingana na Mheshimiwa Kithure Kindiki ni ya kwamba huenda siku ya kesho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika nafasi ya kuhutubia taifa hili la Kenya akaweza kuendeleza mipango ya kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza moja kwa moja, jambo ambalo litaweza kuumbisha taifa hili la Kenya hasa likiwa katika mikono mibaya vijana wa Gen Z wanaozidi kupinga na kukosoa Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali Kenya Kwanza kwa ujumla. Iwapo vijana wa Gen Z wataweza kuungwa mkono na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, basi maandamano na taifa hili la Kenya halitakuwa lipo katika mikono salama, hatua ambayo imeweza kufuatiwa na hivi punde katika bunge la kitaifa, Mheshimiwa Junet Mohamed akiratibiwa kuwa kiongozi wa wengi katika bunge na sio Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, huku wabunge wa upinzani wakiwa na nguvu kuliko wabunge wa serikali Kenya Kwanza. Pia ushirikiano Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na vijana wa Gen Z ni ushirikiano hatari ambao Mheshimiwa Kithure Kindiki hajaweza kupanga utokee ama aweze kushuhudia, akiwa na uhakika kwamba itakuwa kipindi kigumu kwa serikali Kenya Kwanza kukabiliana na ushirikiano huo. Ni vyema uweze kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like na kushare. Bye bye until the next video.